Mtazamaji, ripoti za kusikitiza zinazotrend sasa hivi mitandaoni ya kijamii na za kuumiza nyoyo za Wakenya wazalendo ni kuhusiana na upekuzi ama ukipenda documentary ambayo imesambazwa na kituo cha BBC News Africa kwa jina Blood Parliament, ambayo ni kuhusiana na umwagaji wa damu, vifo ndani na nje ya bunge mnamo mwezi Juni mwaka jana kufuatia maandamano ya kizazi cha Gen Z wakiprotest dhidi ya finance bill.
Children! Don't kill our children! Don't kill our children! Stop shooting our children!
Karibu mtazamaji kwenye meza yetu ya ripoti. Hata ingawa ni ripoti za huzuni, ni kupashe jinsi uuaji ulivyotekelezwa, ni akina nani hao walitekeleza uuaji huu wakiwa na amri ya nani, kama ilivyofichuliwa na BBC Africa. Hii ikiwa ni baada ya serikali ya Kenya kudida kuwafichua hadharani waliotekeleza mauaji haya ya kikatili kwa vijana wa kizazi cha Gen Z waliokuwa wakiandamana wakitaka serikali kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mitandaoni ya kijamii, gumzo za hisia za uchungu zinazidi kuibuka baada ya BBC kufichua ya kwamba afisa kwa jina John Kaboi, afisa ambaye kituo chake cha kikazi ni Central Police Nairobi, anahusishwa na mauaji ya waandamanaji na pia kupeana amri kwa polisi wenzake za shoot to kill. John Kaboi pia anahusishwa na kutupia waandamanaji wa maandamano ya amani tear gas canister kama inavyodokezwa na mwanaharakati Hanifa kupitia chapisho lake kwenye Twitter. Kwa kifupi anasema, "One of the killer cops revealed is actually stationed at Central and he's once ruthless. I have run into him severally on the street and he once fired a tear gas at my face when I was just walking. He was the one that shoot David Chege and Eric Mutisya. Never forget, never forgive." Wakenya pia kupitia mtandao yao ya kijamii wanasikitizwa na jinsi maafisa wa KDF wanahusishwa na mauaji ndani na nje ya bunge kama ilivyodokezwa kwenye documentary ya Blood Parliament. Nikinukuu chapisho la mwanatwitter mmoja anasema, "When you see a whole CDF commenting about politics and taking side, you clearly know that we are in a big mess as a country. How will the KDF clear themselves after the BBC documentary on Blood Parliament?" Kwa kuwa sasa BBC wamefichua ukatili ndani na nje ya bunge la kitaifa, hatima ya John Kaboi, afisa huyu wa polisi, itakuwa ipi? Ama pengine sasa atahamishiwa hadi kituo kingine cha polisi ili kumnasua kutokana na ghadhabu za Wakenya. Mtazamaji, sijui kama unafahamu ya kwamba kikosi cha polisi kufanya operesheni kwa kupokea amri kutoka kwa afisa mwenye ngazi ya juu kimamlaka. John Kaboi alipokea amri kutoka kwa nani? Mtazamaji, iwapo unakumbuka vyema zaidi, waziri wa ulinzi wakati huo Aden Duale aliagiza wanajeshi kusaidiana na vikosi vya polisi ili kukabiliana na kizazi hiki cha Gen Z, jambo ambalo lilizua utata kwa kuwa ilikuwa kinyume na matakwa ya sheria za katiba ya Kenya ambayo kikamilifu inasema jukumu la msingi la KDF ni kuleta amani maeneo ambayo haina utulivu kwa idhini ya bunge la kitaifa. Kuna siri wa bunge, waziri wa ulinzi wakati huo Aden Duale na jenerali wa vikosi vya jeshi wanajua na Wakenya hatujui. Hisia za Wakenya mitandaoni ya kijamii ni kwamba kamwe hawataweza kusahau wala kusamehe yeyote aliyehusishwa na uuaji huu wa ukatili wa vuguvugu la kizazi cha Gen Z. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na ufichuzi huu wa BBC? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni na buriani kwa vijana walioweza kupoteza maisha yao. Kumbuka kubonyeza subscribe button na alama ya like. Hapa ni NEMU Media.